Habari za leo mwana Eza na popote pale ambapo anatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Umoja wa Mataifa umesema wafanyakazi wake 16 wamezuiwa katika mji mkuu wa Ethiopia, mji wa Addis Ababa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba wengine 6 wameachiliwa huru. Amesema Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo imetakiwa kuwaachilia wote mara moja. Bado haijabainika ni kwa nini wamekamatwa. Katika mwezi uliopita, maafisa 7 wakuu wa Umoja wa Mataifa walifukuzwa mara baada ya kushutumiwa kuingilia masuala ya Ethiopia. Umoja wa Mataifa umezungumza kuhusu ukiukwaji wa haki za kibinadamu na umeshutumu serikali kwa kuzuia utoaji wa misaada kwa mamilioni ya waathirika wa mgogoro kaskazini mwa Ethiopia. Kumekuwa na shutuma nyingi kwamba watu wa Tigray wamekamatwa kiholela, jambo ambalo serikali imekanusha. Wakati huo huo, ripoti mpya ya shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limeshutumu serikali hiyo ya Ethiopia kwa kuzuia misaada kwa vituo vya afya na kuzuia waathiriwa wa ubakaji kupata misaada. Ripoti hiyo yenye kurasa 89 ina maelezo ya athari za kiafya na unyanyapaa wanaokabiliana nao waathirika wa ubakaji wenye umri wa miaka 6 hadi 80 tangu kuanza kwa vitendo vya kivita huko katika eneo la Tigray katika mwezi wa Novemba mwaka jana. Serikali ya Ethiopia hapo awali imekana kuzuia kwa makusudi misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Human Rights Watch imeshutumu pande zote zinazozozana kufanya unyanyasaji wa kijinsia ulioenea huku zikilenga vituo vya afya kwa makusudi na kuwaacha waathiriwa na jamii zao kushindwa kupata matibabu. Ripoti hiyo imefafanua kuwa majeraha ya kimwili na kisaikolojia yanayotokea ikiwa ni pamoja na magonjwa ya zinaa, mifupa iliyovunjika, majeraha ya kuchomwa, fistula na maradhi ya msongo wa mawazo. Shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu linasema Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na wafadhili wa kimataifa wanapaswa kushinikiza serikali ya Ethiopia na pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha dhulma na kuruhusu uchunguzi wa kimataifa kuhusu madai ya unyanyasaji huo. Umoja wa Ulaya siku ya Jumatatu umetangaza kuiunga mkono Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS katika ujumbe wake wa serikali ya nchi ya Mali iliyoko madarakani na pia kutoa tishio la vikwazo dhidi yao. Majadiliano yanaendelea kati ya nchi wanachama wa EU ili kuangalia uwezekano wa vikwazo vinavyolengwa dhidi ya wale wanaozizuia taasisi za mpito nchini humo. Wakati wa kikao cha faragha, kwa mujibu wa habari kutoka kwa waandishi wa habari, inaelezwa kuwa katika barua rasmi ambayo serikali ya Mali imetangaza kwamba haiwezi kufanya uchaguzi wa rais wala bunge katika mwezi wa Februari mwaka 2022 kama ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali. Utafiti uliofanywa na watafiti wawili wa Marekani, Jonathan Powell pamoja na Clayton Thain, umebainisha zaidi ya majaribio 200 huko Afrika tangu mwishoni mwa miaka ya 1950. Karibu nusu ya majaribio hayo yamefanikiwa na kudumu zaidi ya siku 7. Mahakama ya Sudan imepitisha uamuzi unaotaka huduma za mtandao wa internet zilizokatwa wakati wa mapinduzi ya kijeshi zaidi ya wiki mbili zilizopita kurudishwa mara moja. Hata hivyo, licha ya uamuzi huo wa mahakama, huduma za mtandao bado zimekuwa zikizuiwa hadi mapema hii leo. Wakili Abdelazim Hakim ameliambia shirika la habari la AFP kuwa mahakama ya mjini Khartoum imeagiza huduma za internet kurudishwa mara moja. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa na kundi la wanasheria na chama cha kulinda maslahi ya wateja wa Sudan waliopingwa kuzimwa kwa mtandao. Mtandao wa internet ulikuwa umezimwa kote nchini Sudan tangu Oktoba 25 wakati jeshi lilipofanya mapinduzi na kuiondoa madarakani serikali ya mpito, na pia mawasiliano ya simu yalikatizwa wakati huo. Jenerali mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan alivunja serikali na kutangaza hali ya hatari, kando na kuwakamata baadhi ya viongozi wa kiraia. Habari kutoka katika taifa la Guinea Conakry zinasema kwamba kiongozi wa taifa hilo Kanal Doumbouya hakubaliani na suala la mpatanishi wa ECOWAS. Mkutano wa mwisho wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuhusu migogoro ya Guinea pamoja na Mali Ambao umefanyika mwishoni mwa juma lililopita mjini Accra umemtaja mjumbe maalum wa tume hiyo katika taifa la Guinea, Mohamed Ibn Chambas, mwanadiplomasia wa taifa la Ghana, ameteuliwa kuwa mpatanishi kati ya jumuiya hiyo ya kikanda na Guinea iliyowekewa vikwazo na ECOWAS kwa kuchukua madaraka kwa nguvu. Lakini mamlaka nchini Guinea imebainisha kuwa hakuna mgogoro wa ndani na kwamba mchakato wa mpito uko katika njia sahihi. Hiyo ndio sababu Kanal Mamadi Doumbouya, kiongozi mkuu wa mapinduzi huko Conakry, amemwandikia mkuu wa nchi wa Ghana, rais wa sasa wa ECOWAS. Katika barua hiyo, rais wa mpito na mkuu wa nchi ya Guinea ameandika kuwa amepokea hatua ya viongozi wa kikanda kutambua hatua iliyopigwa katika mchakato wa mpito katika taifa la Guinea. Ameongeza kuwa anapenda kusisitiza dhamira yake ya kufanya kila linalowezekana ili kuendeleza mchakato huo kwa umoja na kwa pamoja na kuzingatia masharti ya kikatiba ya mpito ambayo ndiyo katiba ya muda. Kanal Doumbouya anasisitiza utayari wa serikali ya Guinea kudumisha mazungumzo ya mara kwa mara na ushirikiano wa karibu na ECOWAS wakati wa kipindi hiki cha mpito. Hata hivyo, ameandika uteuzi wa mjumbe maalum hauonekani kwao kuwa ni wa mwafaka au wa dharura, kwani hakuna mgogoro wowote ambao umeonekana ambao unaweza kuhatarisha mwenendo wa kawaida katika kipindi cha mpito. Na makampuni 6 ya magari yameahidi kuacha kutengeneza magari yanayotumia mafuta ifikapo mwaka 2040 kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kupunguza uzalishaji wa gesi chafu. Lakini duru zinazohusika na makubaliano hayo zimesema kuwa makampuni mawili makubwa ya magari ya Toyota na Volkswagen bado hayakusaini makubaliano hayo. Aidha, kampuni ya Sweden ya Volvo imesema inajiandaa kutengeneza magari yanayotumia umeme ifikapo mwaka 2030. Uingereza, ambayo ni mwenyeji wa mkutano wa COP26, imesema nchi nyingine 4 zikiwemo New Zealand na Poland zimejiunga na mataifa ambayo tayari yamejitolea kuhakikisha magari yote mapya yatakuwa hayatoi gesi chafu ifikapo mwaka 2040. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.